Kuwa wewe mwenyewe na Mwenyezi Mungu amekupa fursa, Mwenyezi Mungu amekufungulia jambo. Inawezekana kufa kwako tu ndo watu wakaanza ugomvi wa kuuana kuhusiana na mali uliyoiacha, alafu wewe hukutoa hata wakfu. Una nyumba 5, una ghorofa 10, hata wakfu ndugu yangu. Subhanallah. Uislamu sisi unatupa raha. Mwenyezi Mungu anatuambia wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu alizotupa sisi hatuwezi kudhibiti. Ndani ya umo umo Mungu katupa neema, lakini sisi hatumshukuru. Ndio imma shakira wa imma kafura. Wako watu wanatakiwa washukuru juu ya neema ambazo Allah amewapa, lakini wako watu ndugu zangu wanakufuru juu ya neema Allah alizowapa. Yuko wapi yule ambaye mwenye kukufuru? Ni yule ambaye anawaalika matajiri wenzie, naye anaenda kuwafuturisha. Tajiri alikwambia nani anafuturishwa we? Tajiri ukamfuturisha yeye ana kigeni kipi? Kuku ana ugeni naye yupi? Mfuturishe maskini na fakiri, mfuturishe mwenye uhitaji. Qur'ani imeeleza wakina nani wenye uhitaji. Unakwenda kumpa mtu ambaye yeye anapata. Huu ni Uislamu gani? Hii ni dini gani? Hupati thawabu brother, hupati thawabu. Kwa nini hupati thawabu? Kwa nini hupati thawabu? Ndiyo nukta kubwa. Kwa nini hupati thawabu? Kuna wakati akili yako inatakiwa ifunguke, lakini kuna wakati ifikie wakati uitazame Qur'ani, usitazame matamanio ya nafsi yako. Ukiyatazama matamanio ya nafsi yako yatakupeleka katika jambo ambalo sio sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nikikukumbusha ile nukta ndogo tu ambayo ipo ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim. Abdullah ibn Umm Maktum ni kipofu, lakini ni muadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alipokuja kutaka kuongea na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume alikuwa anaongea na matajiri, Mtume alikuwa anaongea na watu wa Kikuraishi wenye nguvu na nafasi. Mtume akamdharau. Mungu akamwambia abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Mungu akamradi moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini maana yake anamradi? Huyu aliyekuja ni kipofu, lakini moyo wake ni mcha Mungu. Hao uliokaa nao hawana ucha Mungu wote, ijapokuwa ni matajiri. Unamfuturisha yule ambaye eti yeye ana uhakika wa kupata. Nini kinachokuja kutokea? Kinachokuja kutokea, atagusagusa tu, na baada ya kugusagusa kitatupwa nje, alafu yule maskini ndo anakuja kuokota. Subhanallah, unapata dhambi nyingi sana kwa Allah. Wewe uliyetoa na huyo aliyekula mnapata dhambi, kwa sababu anayekuja kula eti anakula makombo yenu. Wako watu mnafanya mambo ya ajabu kabisa. Subhanallah. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sio nukta sahihi. Wako watu wana uhitaji, wako watu wana hali ya juu ya kupewa, lakini wako watu leo hii kwenye dunia yetu tuliyokuwa nayo, ili atoe mpaka asifiwe, yani ili atoe yeye eti asifiwe. Subhanallah, ni watu wa ajabu kwa kiasi kikubwa sana sisi. Uliona wapi Abubakari alisifiwa? Uliona wapi Uthmani alisifiwa wewe? Ulimuona wapi Abdurrahmani alisifiwa wewe? Ulimuona wapi? Leo imefikia wakati eti mpaka uwe na chawa ndo anakusifia. Yani kuna mtu anatoa chawa ndo kamsifia. Unajua wewe bingwa sana, wewe tajiri, ndo anatoa. Subhanallah, watu wa ajabu kabisa. Yani chawa ndo anakusifia eti wewe utoe umsaidie mtu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mzito sana katika misiba tuliyokuwa nayo. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, ikiwa useme udhibiti neema ambazo Allah alizokupa huwezi kudhibiti. Natambua ishi utakavyoishi, mwisho wa siku brother utaondoka katika turab, katika mchanga ndiyo sehemu yetu mimi na wewe tutaingia. Chukua hatua sasa, watazame sasa maskini, watazame sasa mafakiri. Kwa nini? Inna Allah la ghafurur rahim, Allah anaakidi maneno, hakika Allah tabaraka wa taala la ghafurur rahim, anaakidi tena kwa lamu ya taakidi, ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa kuwahurumia waja wake. Kumi la maghfira.